Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya siku nzuri ya Jumatano leo tena, ambayo Baba imepata neema na kibali machoni pako. Ninakushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wangu hawa wa Amka na Yesu, ambao Jumatano leo umenipa neema kuungana pamoja nao ili Bwana tukaweze kukutumikia. Baba yangu, ninakushukuru, asante kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Umekuwa mwema mno, umetufadhili katika mambo yote, na sisi tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Bwana umetutendea. Asante kwa ulinzi wako usiku mzima. Wewe ndiwe mlinzi wetu, wala hatuna Mungu mwingine atulindaye isipokuwa ni wewe. Tunakushukuru Mungu wetu, tunasema asante kwa neema hii ya kipekee. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza neno lako, Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba ukaseme nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rehema zako na fadhili zako zikawe pamoja nasi katika jina la Yesu, na ukatufundishe Bwana wa uzima katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninaamini Mungu ameendelea kukujalia neema ya kupiga hatua na kusonga mbele katika kulitumikia kusudi lake. Asubuhi ya leo Mungu amenipa tena ujumbe wa kinabii kusema nawe. Tumekuwa tukijifunza kwa sehemu nzuri tu katika juma hili na lililopita kwa habari ya kuomba. Na leo ninataka nikajifunze pamoja nawe kumshukuru na kumsifu Mungu aliye hai. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5, Biblia inasema, mpigieni Bwana kelele za shangwe dunia yote. Mwabuduni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa nyimbo za shangwe. Jueni kwamba Bwana ni Mungu. Yeye ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake. Sisi tu watu wake, kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa shukrani na katika nyua zake kwa kusifu. Mshukuruni yeye na kulisifu jina lake. Kwa maana Bwana ni mwema na upendo wake wadumu milele. Uaminifu wake unaendelea katika vizazi vyote. Mpendwa mwana wa Mungu, nadhani Zaburi ya 100 hii ni moja ya zaburi ambayo inatupa highlight ya namna ambavyo tunaweza tukaingia kwenye maombi au namna ambavyo tunapaswa kuingia kwenye maombi, mioyo yetu ikiwa na shukurani, mioyo yetu ikiwa imejawa na shukurani. Maandiko matakatifu yanatuamuru tunapoingia kwenye maombi tuanze na shukurani na sifa kwa Mungu wetu aliyetuumba sisi kama kondoo wa malisho yake. Sote tunaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi tu kondoo wa malisho yake. Maandiko yanatuamuru kuingia malangoni mwa Bwana kwa sifa na shukurani. Mtume Paulo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema, mkimshukuru Baba. Kuna tofauti kati ya kumsifu Mungu na kumshukuru. Kushukuru ni kueleza shukrani zako kwa Mungu kwa manufaa yako binafsi. Ninapogundua au kuona Mungu amenitendea kitu fulani, ninapiga magoti na kumshukuru kwa kitu hicho. Kumsifu Mungu kidogo ni tofauti. Kumsifu Mungu ni kueleza ukuu, uzuri, wema na uweza wa Mungu tunayemtumikia. Hii hujumuisha Mungu kama Mungu, lakini pia na matendo yake makuu.
Huko ndiko kumsifu Mungu. Kwa unaweza ukaona utofauti kidogo wa kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Lakini swali linarudi, kwa nini tumsifu Mungu? Nina sababu nne ambazo ninaweza nikazielezea kidogo. Kwa nini ni muhimu? Kwa nini tumshukuru Mungu? Kwa nini tumshukuru na kumsifu Mungu? Sababu ya kwanza ni kwa sababu imeandikwa hivyo. Biblia imesema, Zaburi hii ya 100 imetuambia twende mbele zake kwa kumshukuru, kwa kumsifu, kwa kumtukuza. Na maandiko sehemu zote imeeleza kwa habari ya namna ambavyo tunapaswa kumshukuru na kumsifu Mungu. Lakini sababu ya pili, kumsifu na kumshukuru Mungu hunururisha upendo ndani yetu kwa Mungu tunayemtumikia. Moja ya sababu ya mwanadamu kuanguka kwenye dhambi ni kukosa shukurani kwa Mungu. Inasimulia kwenye Warumi sura ya kwanza mstari wa 21, anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Kuna namna ambavyo Mungu huwa anatutendea mambo tunaposhindwa kumtukuza, tunaposhindwa kumshukuru, lazima tutapotea. Lazima tutakosa ushirika pamoja naye, tutakosa mahusiano pamoja naye, tutakosa mahusiano, tutakosa mahusiano. Biblia inasema kuna watu walipomjua Mungu hawakumtukuza maskini wa Mungu, wala hawakumshukuru, na Mungu akawaacha wapotee kwa uzushi wao. Ndugu, hili ni jambo la kuwa makini sana kwenye maisha yetu. Kuna mazingira Mungu anaweza akatuweka kwenye position, kwenye nafasi kadha wa kadha. Tukishindwa kutambua kwamba ni Mungu aliyetuweka hapo, tukishindwa kutambua kwamba ni Mungu aliyetupa hivyo vitu, tutapotea. Mungu anapokupa nafasi ya uongozi, aidha ndani au nje ya kanisa, ndani au nje ya serikali, mahali popote pale, Mungu amekupa ubunge, amekupa ukurugenzi, amekupa ukuu wa mkoa, amekupa uwaziri, amekupa uraisi, amekupa umeneja, udaktari, vyovyote vile. Ukishindwa kumtukuza Mungu, ukishindwa kumshukuru, ukishindwa kumpa nafasi kwamba ni wewe Mungu uliyeniweka mahali hapa, utapotea. Nakwambia utapotea, halafu utajawa na ujinga na utatiwa giza. Sababu ya tatu, ni muhimu sisi tukamshukuru Mungu kwa sababu inatufanya tujione ya kwamba sisi tuko chini yake. Inatufanya tusijione kwamba sisi, tusijione sisi kama sisi. Inatufanya sisi tusiwe wa binafsi. Inatufanya tujue ni Mungu ndiye aliyetenda yote unayoyaona mbele yako. Mungu amekufanya wewe kuwa mchungaji. Unapomshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, inatufanya tujue kwamba Mungu ndiye aliyetupa hizo nafasi. Unapokuwa mkuu wa mkoa, unapokuwa mkurugenzi, unapomshukuru Mungu na kumtukuza Mungu, inakufanya ujue kwamba ni Mungu aliyekuweka hapo. Sababu ya nne, sisi hutufanya tufanane na kile tunachokisifu na kukitukuza. Kwenye Wakorinto wa pili 3:18 Biblia inasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu tokao kwa Bwana aliye Roho. Sasa hii inatufanya kutuangalia, kuturudisha sisi tuweze kumwangalia Mungu zaidi kuliko kujiangalia sisi na uwezo wetu na mambo yetu binafsi, maana tunajua Mungu ndiye atendaye haya yote. Nataka uone mfano wa Lea na Yuda kwenye Mwanzo sura 29.
mstari wa 31 mpaka wa 35. Biblia inasema Bwana akaona ya kwamba Lea hakupendwa, naye akafungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa hazai. Lea akapata mimba akazaa mwana, akampa jina lake Rubeni, maana alisema, kwa kuwa Bwana ameona teso langu, sasa mume wangu atanipenda. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, kwa kuwa Bwana amesikia kwamba mimi sikupendwa, amenipa na huyu, akamwita jina lake Simeoni. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, basi wakati huu mume wangu ataungana nami kwa sababu nimemzalia wana watatu. Kwa hiyo akamwita jina lake Lawi. Akapata mimba tena akazaa mwana, akasema, mara hii nitamsifu Bwana. Kwa hiyo akamwita jina lake Yuda, akaacha kuzaa. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa kiwango gani tunamsifu na kumshukuru Mungu kwenye maisha yetu inadhihirisha wazi namna gani tumemwelekea Mungu zaidi. Kama ndugu hatuna muda wa kumsifu na kumshukuru Mungu, ni dhahiri hatuoni kazi yoyote ambayo Bwana anatenda juu yetu na katika maisha yetu. Mimi ninafahamu kuna mambo mengi ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yetu. Kuna mambo mengi hapo ulipo, kuna mambo mengi ukipiga tathmini ya maisha yako huko ulikotoka, toka ulikozaliwa mpaka hapo ulipo, unaweza ukakiri pamoja nami kwamba kuna mambo chungu nzima Mungu ametenda juu yako. Kuna mambo rukuki Mungu ametenda juu ya maisha yako. Sijui ndugu, vitu gani umeona Mungu akikutendea katika maisha yako ya kila siku. Ni kweli huoni sababu ya kumshukuru, au wadhani kwamba wamekuja kwa sababu yako tu kama wewe, kwamba hayo mambo yote yamekuja kwa sababu wewe uko hivyo? Hapana. Mshukuru Mungu kwa baraka zake maishani mwako na hata kwa wale ambao unawapenda. Kwa mfano, mshukuru Mungu kwa vitu kadha wa kadha ambavyo anakupa siku kwa siku. Mathalani, chakula, maji, pumzi ya uhai, usimamizi wa mambo mbalimbali, usimamizi wa mifumo mbalimbali ya mkini kwenye moyo wako, kwenye ini, kwenye mapafu. Mshukuru Mungu hata kwa vitu vidogo vidogo, vitu kama nyumba, gari, fedha, mavazi na vitu kama. Mshukuru Mungu ndugu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Anyway, vitu gani tunaweza tukamshukuru Mungu? Yamkini niseme hili kidogo. Vitu gani tunaweza tukamshukuru Mungu? Kwenye Watesalonika ya kwanza sura ile ya 5 mstari ule wa 18, Biblia inasema hivi: shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Anasema tushukuru kwa kila jambo. Kila jambo linalotupata kwenye maisha yetu tunapaswa kumshukuru Mungu aliye hai. Tunapaswa kumshukuru Mungu aliye hai ambaye ameruhusu hayo mambo yatokee. Kwa hiyo tunapaswa kumshukuru Mungu. Na mimi ninataka nikuonyeshe baadhi tu ya maeneo ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu. Nataka nikuonyeshe maeneo machache sana ambayo tunaweza tukamshukuru Mungu kwenye maisha yetu. Ninafahamu kuna mambo mengi mno ambayo wewe binafsi una orodha ya mambo ambayo unaweza ukamshukuru Mungu. Lakini mimi nataka nikuonyeshe mambo machache sana. Nataka nikuonyeshe mambo machache sana ambayo unaweza ukaungana pamoja na mimi tukamshukuru Mungu kwenye maisha yetu ya kila siku. Moja ya mambo ambayo unaweza ukamshukuru Mungu pamoja nami ni neema ya wokovu. Ni neema ya wokovu. Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, si kwa sababu ya uwezo wetu, si kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu ya nguvu yetu. Tumeokolewa kwa neema. Hili ni moja ya ombi ambalo Mungu amekuwa akinifundisha na nimekuwa siwezi nikaacha kumshukuru Mungu katika maisha yangu ya kila siku. Neema ya wokovu. Eneo la pili ambalo tunaweza tukamshukuru Mungu, tunaweza tukamshukuru Mungu kwa sababu ya tumaini ambalo ameliachilia kwenye maisha yetu ya kila siku. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa tumaini ambalo Mungu wetu aliye hai ameliachilia kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo imetufanya aachilie Tumaini. Tumaini. Kwenye Hesabu sura 23 mstari wa 19 Biblia inasema Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalitimiza. Biblia inasema kama kuna kitu Mungu amekinena lazima atakitimiza. Kama kuna kitu Mungu amesema lazima atakitenda. Yaani Biblia inatupa matumaini. Kwa hiyo tunaweza tukawa na sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya ahadi nyingi ambazo ametuahidi, ambazo yeye mwenyewe hawezi akaacha, mpendwa mwana wa Mungu, kuzitimiza hizo ahadi. Mungu hawezi kuacha kuzitimiza. Neno la Mungu kwenye kile kitabu cha Warumi sura 8 mstari ule wa 28, Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mpendwa mwana wa Mungu, ninataka uelewe ya kwamba Mungu aliye hai hawezi akashindwa kukutimizia kitu chochote ambacho amekiahidi kwenye maisha yako. Hili ni tumaini ambalo sisi tunalo kupitia katika neno lake. Hili ni tumaini ambalo Mungu ametupa. Ahadi zake zote zinafanya kazi kwenye maisha yetu kwa ajili ya kutupa sisi tumaini. Mungu hawezi akatuacha mpendwa. Hakuna kitu ambacho Mungu anaweza akaahidi halafu ashindwe kukitimiza. Mungu hawezi akashindwa kutimiza chochote ambacho Mungu ameahidi. Jambo la tatu, unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Unaweza ukamshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa. Nafikiri ni jambo muhimu sana ambalo tunaweza kama wana wa Mungu tukajitoa kumshukuru Mungu. Kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 23 mpaka wa 25, Biblia inasema hivi: na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nimesema moja ya eneo ambalo tunaweza tukamshukuru Mungu ni kwa ajili ya kanisa. Moja ya kazi ya msingi kabisa ambayo kanisa huwa inafanya kati ya watu ndani ya kanisa ni namna ambavyo tunapaswa kuhimizana katika upendo ili tuendelee kudumu katika wokovu. Tuendelee kuhimizana, tuendelee kuonyana kwa upendo, tuendelee kuangaliana sisi kwa sisi. Wajibu wa kuangaliana sisi kwa sisi ili tusije tukapotoka uko ndani yetu kama kanisa. Kwa hiyo wakati mwingine mpendwa, wapendwa wanapokufuatilia, wapendwa wanapokuja kwako, wapendwa wanapokuonya, wapendwa wanapokukemea unapokuwa umetoka katika mapenzi ya Mungu, sio jambo ambalo unapaswa kuudhika na hata kukataa na kuacha wokovu. Hapana. Ni kwa sababu ni wajibu ambao Mungu ameuachilia kwenye kanisa. Tunapaswa sisi kuangaliana sisi kwa sisi ili tusije tukapotoka. Na sio hivyo tu, Biblia imeweka wajibu kwenye kanisa tuwe tunakusanyika na katika kukusanyika kwetu tusiache kuonyana na kufanya hivyo kwa kadiri tunavyoona kwamba siku ya kurudi Bwana wetu Yesu Kristo kuja kulinyakua kanisa inakaribia. Huu ni wajibu wa kanisa. Sasa kama ni wajibu wa kanisa, unayo sababu ya kumshukuru Mungu kwamba kumbe Mungu ameliweka kanisa kwa ajili ya mema. Kanisa linakuwazia mawazo mema. Ukumbuke kwamba kichwa cha kanisa ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kanisa linapokuonya, Mungu mwenyewe anakuonya, Kristo mwenyewe anakuonya, anakuangalia. Ndio maana unashangaa kwamba mchungaji hachoki kukufuatilia, mchungaji hachoki kukupigia simu, mchungaji hachoki kukutembelea na kukuuliza unaendeleaje mwanangu. Wapendwa hawachoki kukutembelea, wazee wa kanisa hawachoki kukutembelea. Wanapoona miezi miwili mitatu haupatikani, wiki mbili, wanakuja wanakutafuta, mpendwa unaendeleaje? Huu ni wajibu wa kanisa ambao Mungu ameuachilia kwenye kanisa. Jambo lingine tunaweza tukapasa, na sio tunaweza, tunastahili kumshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Tunaweza tukamshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Unajua kwa nini tumshukuru Mungu kwa sababu ya neno lake? Neno la Mungu sio tu kwamba linazungumza kwa habari ya vitu yamkini vilivyopita, vilivyopo na vijavyo, lakini pia neno la Mungu linazungumza na sisi. Neno la Mungu ambalo ni Biblia ni sauti ya Mungu kwetu kila siku. Mungu anapotupa neema ya kusikiliza neno, anatusikizisha sauti yake. Mungu anapotupa neema tunapokusanyika kwenye makundi yetu ya maombi, kwenye makanisa yetu ya mitaa, tunapata neema ya kumsikiliza Mungu kupitia neno lake. Kupitia neno la Mungu, Mungu anatuelekeza mambo, anatuonya, anatutia nguvu, anatujenga, anatufariji, anatuongoza. Mungu anafanya mambo makubwa sana kupitia neno lake. Kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 12, Biblia inasema kwamba neno la Mungu li hai tena lina nguvu kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Hebu jaribu kuona jinsi ambavyo neno la Mungu lina nguvu. Lakini kwenye kile kitabu cha Timotheo sura ya 3 mstari ule wa 16 inazungumza wazi jinsi ambavyo wajibu wa neno la Mungu kwenye maisha yetu. Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Biblia inasema neno la Mungu linaweza likatuongoza, linaweza likatupa adabu. Mtu yeyote ambaye anaweza kukaa katika neno la Mungu lazima atakuwa na adabu. Jambo lingine, mshukuru Mungu anayekupa amani kwenye mazingira kadha wa kadha. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu anayekupa amani. Nafikiri sote tunafahamu kwa sababu ya vita ya Ukraine na Urusi imesababisha mabadiliko makubwa sana ya maisha. Nafikiri wengi wetu tunafahamu hata kwenye taifa letu la Tanzania maisha yamebadilika sana. Kila kitu kimepanda, futa amepanda, vyakula vimepanda, kila kitu kimepanda, kila kitu. Katika mazingira kama hayo, unajua ni rahisi sana mtu kukata tamaa. Lakini katika mazingira hayo yote bado neno la Mungu linazungumza nasi. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa mateso. Kwa hiyo haijalishi tunapita kwenye wakati gani, haijalishi tunapita kwenye wakati ambapo kuna mdororo wa kiuchumi, haijalishi tunapita kwenye wakati gani. Nadhani wengi wetu wasikilizaji wetu wa Amka na Yesu mnakumbuka miaka miwili iliyopita tumepita kwenye kipindi kigumu sana, sio tu kwenye nchi yetu lakini dunia nzima. Tumepita kwenye janga kubwa sana la ugonjwa wa corona. Ilikuwa ni janga ambalo lilileta vurugu, lilileta kukosekana kwa amani kwenye mazingira yetu, lakini lilileta mambo mengi ambayo yalikuwa ni mazito sana. Sasa katika mazingira kama hayo, tulihitaji kuleta tumaini letu kwa Mungu. Mungu aliyetuvusha katika mazingira yale hawezi akashindwa kutuvusha katika mazingira haya ya mdororo wa kiuchumi ambao tunaweza tukawa tunaupitia katika mazingira ya leo. Tuelewe ya kwamba Mungu aliyeumba mbingu na nchi anasema kwamba fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukaendelea kukaa magotini kumtumaini Bwana. Tunaweza tukaendelea kukaa magotini tukimtumaini Mungu aliye hai, ya kwamba yeye anaweza akatupa fedha, anaweza akatusaidia kuponywa katika mazingira magumu ya kiuchumi ambayo tunaweza tukawa tunapitia katika mazingira yetu ya Lindi, mazingira yetu ya Mtwara, katika taifa letu la Tanzania. Mungu anaweza akatusaidia. Ni swala la kumtumaini yeye. Biblia inasema yeye ni Mungu ambaye hufanya njia katika mazingira ambayo hakuna njia. Katikati ya msitu yeye huwa anatengeneza njia. Katikati ya maji mengi anapasua bahari, anatengeneza njia. Oh ndugu, Mungu ni Mungu ambaye anaweza akafanya. Anaweza akafanya. Muamini Mungu pamoja nami mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu. Muamini Mungu pamoja nami ya kwamba anaweza akafanya. Anaweza akafanya hata kwenye mazingira ambayo akili zetu zinaweza zikawa zimefungwa kabisa, lakini Bwana anaweza akafanya. Mungu na Baba yangu uketie mahali pa juu palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninalibariki na kulitukuza jina lako, Mungu mwaminifu, kwa sababu ya rehema na pendo lako. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unaweza kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko jinsi ambavyo tuwazavyo. Na mimi ninakushukuru Mungu, nakushukuru Baba, turehemu jinsi ambavyo tumekosa shukurani mbele zako.
Turehemu Baba, tusije tukakataliwa na kuwa na upofu ndani yetu na kuwa na giza ndani yetu. Baba, ninaomba turehemu. Lakini ninamuinua mtoto wako huyu ambaye asubuhi ya leo anatamani kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe Bwana. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, yamkini yuko mtu miongoni mwetu asubuhi ya leo anatamani kutengeneza na Bwana. Anasikia ndani ya moyo wake anatamani kutengeneza na Bwana. Anasikia ndani ya moyo wake ya kwamba alikuwa amerudi nyuma. Anasikia moyoni mwake ya kwamba alikuwa ameanguka na anatamani kutengeneza na Bwana katika siku njema ya leo. Anatamani kutengeneza na Bwana Jumatano ya leo. Nataka niombe kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kutengeneza na Bwana. Biblia inasema kwamba mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu, na mimi nataka nikuongoze sala hii ya toba ili Mungu akaweze kusamehe. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Subiri niombe kwa ajili yako mpendwa ambaye umeamua kutengeneza na Bwana. Lakini ningetamani pia kuomba na wewe ambaye wewe ni mdhaifu, ni mgonjwa. Weka mkono wako kifuani. Weka mkono wako kifuani ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Mungu utendaye mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya ambayo tunayaomba, Baba wa rehema zote, ninamwombea mtoto wako huyu. Kwanza ninakushukuru kwa jinsi ambavyo mtoto wako ameamua kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu. Na mimi ninalihimidi jina lako kwa ajili ya neema hii ya kipekee sana. Baba yangu na Mungu wangu, ninamuinua mtoto wako huyu mikononi mwako. Baba, ninaomba umfadhili. Mungu wa neema yote, ninaomba umfadhili katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako wenye nguvu na wa neema, Baba, ukapate kumtia nguvu, msaidie kuendelea kudumu katika wokovu, msaidie kusonga mbele, e Bwana majeshi. Nami ninamleta pia mtoto wako huyu ambaye anatamani kuwa na moyo wa maombi. Kwa kinywa cha Nabii Zekaria unatuahidi ya kwamba utatumiminia roho yako ya neema na ya kuomba. Nami ninaomba Bwana ukatumiminia roho yako ya neema na kuomba, tukaendelee kuwa waombaji. Tufundishe kuomba, tufundishe mbinu, mikakati na neema ya kuomba Bwana ikawe juu yetu. Lakini pia Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni dhaifu. Baba, ninaponya udhaifu na ugonjwa na fadhaa katika mwili wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninavunja na kuharibu ugonjwa huu. Ninavunja na kuharibu udhaifu huu. Ninafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu kila magonjwa na kuyaamuru kutoka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaachilia uzima wako Mungu juu ya mjoli wako huyu, nikiomba fadhili zako Mungu zikapate kumtunza e Bwana katika jina la Yesu. Ninaibariki Jumatano leo kwa ajili yake, kazi zote ambazo anaenda kuzifanya ninazidhabihu mikononi mwako Mungu wa neema yote. Baba, ninaomba ukatufadhili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nikutakie baraka za Mungu Jumatano ya leo. Wema na fadhili za Mungu zikakufunike na kukufanikisha katika mambo yote. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Mungu akubariki.